Uende kwa mfalme, uende ukacheze kale kamchezo ka haba na haba hujaza kibaba. Umwambie mfalme kuwa vita ni adui wa maisha. Nchi ambazo hazijaingia vitani ziitunze amani yao, kwani ikija vita hakuna harakati zozote zitakazoendelea zaidi ya vifo. Kisha upite kwa wanafunzi wa
Amani iwe nawe, chifu wetu wa himaya ya Luamba.
Mizimu ya Wanaluamba ikubarikie.
Mtukufu chifu wangu, nimetengeneza hii pombe kwa mikono yangu mwenyewe. Nina imani itakuwa kibudu chako cha leo. Naomba pokea hii pombe.
Hongera malkia wangu. Kitola, mpe kiti akae malkia wangu. Karibu malkia wangu.
Mtukufu chifu wangu,
Malkia wangu.
ni miaka 20 sasa imeshapita, sina ninachokielewa. Na vipi kuhusu ule mfungwa kule gerezani? Na hii kazi nilikuachia wewe chifu wangu, hii kazi inaendaje?
Ndiyo, hiyo kazi uliniachia. Hata leo nimetoka kuagiza walinzi wetu. Labda nimuulize mlinzi wetu mkuu. Mlinzi wangu Kitola, kazi niliyokupa umeitekeleza?
Chifu wangu, nimejaribu sana kupambana kadri ya uwezo wangu. Msimamo wake upo pale pale. Mtoto kamtoa sadaka mtoni. Lakini nikutoe hofu chifu wangu. Mimi pamoja na mwenzangu kula kwenda tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha anazungumza ukweli wote. Amini hilo chifu.
Malkia wangu, naona unasikia.
Sasa kama hataki kuongea, kwa nini tusimue kabisa?
Malkia wangu, shusha jazba. Kila mwanahimaya ya Luamba ana haki ya kuishi. Acha ajieleze, ndipo tutoe hukumu.
Sawa chifu wangu, acha mimi niende.
Mizimu ya Wanaluamba ikubariki.
Unaweza hata kunitajia jina lako.
Mbuli.
Tana.
Karibu sana chifu wangu.
Pole sana Magoroka kijana kwa kufiwa na babako aliyekuwa mtabiri wangu mkuu.
Ujio wako kwangu ni faraja kubwa sana kwa hichi kipindi ninachopitia.
Nimekuja hapa kwa sababu babako alituachia usia. Alisema baada ya yeye kuondoka, wewe ndio utakayekuwa mtabiri. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa macho yangu, utafumbua kila giza.
Asante sana chifu wangu.
Kuanzia leo utakuwa unavaa hili vazi, na jioni ya leo utakwenda mzimuni kusimika rasi. Karibu katika himaya ya wana Luamba.
Mimi natoka naenda kazini.
Kaka Kitola, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Mboza, zungumza haraka. Natakiwa niwahi kwenye himaya.
Kaka, unajua jana wakati nimeenda mtoni kuchota maji, nimekutana na simba mtu.
Simba mtu?
Ndiyo.
Mboza, katika hii himaya hakuna simba mtu. Kwanzia mimi nilivyozaliwa sijawahi kusikia jambo la simba mtu.
Kaka, lakini yule alikuwa ni mtu wa tofauti sana na sura yake ilikuwa ina nuru sana. Sijawahi kumuona kabla mimi.
Mboza mdogo wangu, hao watakuwa ni walevi katika hii himaya.
Kaka, sio mlevi. Sura yake inaonekana imejaa nuru sana. Hata hivyo kifua chake kimejaa ukarimu. Lakini hazungumzi.
Mboza mdogo wangu, usimwambie mtu wote hayo maneno. Subiri mimi nifike kwenye himaya, nikirudi tutaongea.
Maogo mwanangu, nimekuleta huku, nina kitu kizuri sana nataka nikwambie, lakini cha siri. Na ndio maana sikutaka mlinzi yoyote anilete huku. Na wewe ndio maana nilikwambia usije na mlinzi hata mmoja.
Hata hivyo umenishtua sana mama ulivyoniambia nije bila walinzi. Lakini haina shida. Tayari niko hapa kukusikiliza. Lakini kabla haujasema chochote, kuna kitu kidogo kama moyoni kinanistua. Unajua baba ana hali ngumu sana kitandani. Na wewe ukiwa kama malkia, mpaka sasa hivi sijaona kama umechukua uamuzi wowote.
Maogo mwanangu, natamani hii himaya yote ya Luamba na wana himaya wa Luamba wote walale na kuamka wawe chini yako mwanangu.
Mama, mbona kama umeenda mbali sana? Alafu isitoshe umenifunga. Unataka kumaanisha nini?
Maogo mwanangu, kiti cha enzi hakiji kirahisi rahisi. Unatakiwa ukipambania mwanangu, kwa jasho, damu na machozi pia.
Kuwa chifu kunahitaji uvumilivu. Kuwa chifu kunahitaji hekima. Kuwa chifu kunahitaji urafiki na wana himaya wote.
Hakuhitaji mambo mengi. Nina imani ulikuwa unaniona mwanangu, na nina imani unaendelea kuniona mwanangu. Siku nitakapoondoka hiki kiti chini. Nina imani sina mtoto mwingine zaidi yako. Wewe ndo mtoto wangu wa pekee na mtoto wangu kipenzi, moyo wangu kupendaye.
Nimekuelewa sana baba yangu mpenzi. Mimi ni kuahidi nitaendelea kunguruma kama simba msituni. Kiti kitakuwa sehemu salama kama siku hautakuwepo. Imani yako ipo mikono salama. Lakini watu husema ili mtu kuwa chifu lazima achaguliwe na mizimu.
Unasemaje wewe? Mimi ndio mama yako. Nikisema kitu huwa nimesema na sitaki tena kirudishe nyuma. Nadhani utakuwa umenielewa. Hivyo unajua mimi jinsi gani nimepambania mpaka ukale kile kiti?
Siwezi kupingana na amri yako mama. Kama nilivyotii kufika hapa, nitafuata kila utakachosema. Siwezi kukuangusha kabisa.
Mambo si ndio hayo mwanangu. Unataka kupita kona kona za dunia.
Haina shida.
Mimi acha niende.
Nikuombe leo niwe mlinzi wako.
Asante sana kwa kunisuka, maana leo najiona nimependeza.
Usijali rafiki yangu, hiyo ndo kazi yangu, na siku nyingine ukitaka nije nikusuke, nitakusuka. Ila ukija usisahau kuniletea na mahindi yangu.
Wewe unapenda vitu vizuri, ila kwa kuwa nimekuahidi nitakupatia.
Sawa.
Mbuli.
Mbuli.
Tana.
Amani iwe nawe binti chifu.
Nanyi pia mizimu ya Ruamba iwabariki. Kidawa, Singwa, kwa nini mpo peke yenu pembezoni mwa himaya? Mnajadili nini kuhusu himaya?
Hapana binti chifu, tumekuja tu kutafuta tafuta kuni.
Pamoja na uyoga.
Sawa, kuweni makini, maana kuna wanyama wakali sana. Halafu pia walinzi wa himaya hiyo ukiwakuta huko peke yenu porini itawaletea shida. Kidawa, nahitaji baadaye uje himayani unisuke. Pia Singwa, mama anakuhitaji.
Sawa.
Sawa, fanyeni hima hima mfike bila kukosa.
Kidawa, mbona wito kwa chifu unaniogopesha?
Rafiki yangu Singwa, usiwe na wasiwasi. Huenda unaitoa jambo zuri. Maana Malkia anapomuita mwanaima yake, itakuwa kuna jambo zuri anataka kumwambia. Kwa usiwe na wasiwasi sana.
Sawa, basi tufanye mpango tena.
Sawa, muda ukifika nitakupitia tutaenda.
Kiguzo, Malkia Nyanzige wa himaya ya Luamba amefika.
Mboli.
Tana.
Tana.
Amani iwe nawe Malkia wa himaya ya Luamba.
Nawe mizimu ya Luamba ikubariki.
Malkia, mbona ujia kwa ghafla sana? Kwema himayani?
Himayani kwema au sio kwema? Simba mzee bado anaunguruma. Hali ya kuwa yuko hoi sana kitandani.
Malkia, vile vitu nilivyokupa mwanzo ulivifanya kama nilivyokuagiza?
Nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini bado simba mzee anaunguruma. Hali ya kuwa yuko hoi. Na mimi simuhitaji kabisa kwenye msitu wangu. Sijui tunafanyaje?
Malkia, mambo mazuri hayataki haraka haraka. Mimi nilifanya vile ili mambo yawe taratibu taratibu. Tukifanya kwa haraka haraka, wanaimaya atakushtukia. Kwa hiyo ni lazima mambo yaende taratibu taratibu. Sijui unanielewa Malkia?
Itakavyokuwa na iwe vyovyote, lakini simuhitaji kwenye msitu wangu.
Sawa Malkia. Malkia, fanya kama ulivyofanya ile ya mwanzo.
Sawa.
Unajua kwa sasa himaya ipo kwenye wakati mgumu sana, lakini mimi ninaonea kwamba utawala wa wazee umekwisha, na niwaibie tu siri, kwa sasa hali ya chifu sio nzuri kabisa, na ninawahakikishia kuanzia sasa mimi ndiye chifu ambaye